Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo Wakenya waliendeleza sherehe za Krismasi hii leo, huku baadhi ya wakazi wa Nairobi wakimiminika kwenye bustani ya Uhuru kujivinjari. Licha ya idadi yao kubwa, wafanyabiashara kwenye bustani hiyo wanalalamikia mauzo ya chini. Kwingineko, makundi mbalimbali yaliwatembelea wafungwa na watoto wanaoishi makao ya watoto ili kuwapa zawadi za msimu huu wa Krismasi. Mwanahabari wetu Wanjiku Wanjiru aliandaa taarifa ifuatayo iliyotiwa sauti na Suleiman Yeri.
Tukianzia jijini Nairobi, baadhi ya wakazi walimiminika katika bustani ya Uhuru kuendeleza sherehe za Krismasi. Licha ya idadi yao kubwa, wafanyabiashara kwenye bustani hiyo walilalamikia mauzo ya chini, swala la gharama ya juu ya maisha likitajwa kuwa kikwazo kikubwa.
Hali ile mfuko ambapo nilikuja nayo hapa imekuwa ngumu, so nimejaribu kufanya tu vitu kidogo kidogo, wacheze kidogo kidogo, alafu niwarudishe kwa nyumba.
Kama sahii niseme niko na wanyama wawili hapa, biashara tunajaribu tu, huwezi sema pesa iko, huwezi sema pesa hakuna, juu yani sijui hata sika kitambo.
Nao wajane 30 kutoka Mua katika eneo bunge la Machakos mjini walikuwa na sababu ya kutabasamu baada ya waumini wa kanisa la Life Celebration Center kuwatembelea na kuwapa chakula ili kuisherehekea Krismasi. Mchungaji Daniel Maweu wa kanisa hilo ameitaka jamii kuungana na kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Ninaenda kukula na familia yangu na hatutaenda kuomba, hatutakaa tukilia kama wajane, juu niko na chakula cha kwenda kupea watoto.
Wacha siku hii ya sikukuu iwe siku ya kumwabudu Mungu na isikuwe siku ya kutumia mihadarati, kutumia ndawa. We say no to drugs.
Na katika makao ya watoto ya Lea Mwana huko Malindi, kaunti ya Kilifi, zaidi ya watoto 60 pia walipata fursa ya kusherehekea Krismasi katika hafla iliyoandaliwa na Michel Santorelli, mtaalamu wa uhisani kutoka Italia na familia yake. Watoto walipata burudani, chakula na vifaa vya elimu.
Kanisa jema ni watoto mayatima, na ndio maana amejitolea kiasi hichi.
We started to make some adjustment in the sanitary. We ensure to them some food for the difficult time that is May and June, when there is not much tourists in this area.
Na kwengineko, vijana kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, walishiriki shughuli mbalimbali zilizoandaliwa na parokia ya kanisa Katoliki ya Bwaliro ambapo walionyesha vipaji vyao. Padri Robert Kizito ametoa wito kwa vijana kukuza talanta zao kwa maisha bora ya baadaye.
Ningependa kutoa mwito kwa serikali iwe ya kaunti ama ya kitaifa waweze kutoa hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana kuwasaidia kuimarika